Target yetu moja ya kwanza, uhai wa msikiti huu ni uwepo wa shule. Tunapozungumza shule ni madrasa, madrasa ambayo tuna uwezo wa kuifanya kuwa ni shule.
Naam.
Kwa hivyo huu msikiti kwanza utakuwa na uhai, unatengeneza wasomi wa kisekula na unatengeneza wasomi wa Islamic study, watakuwa wanachipuka hapa, wanalelewa hapa, wanafanya ibada hapa, wanapata makuzi mbalimbali katika msikiti huu kutokana na ukubwa ambao huu msikiti utakuwa umebeba.
Mashaallah. Hapa.
Tunataka maimamu watengenezwe hapa, maustadhi watengenezwe hapa, lakini pia hata wanapokwenda school, wanapokwenda sekondari, wawe wanakwenda wakiwa tayari wamejengeka katika misingi iliyokuwa imara kabisa.
Mashaallah. Hapa. Hapa.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naam. Suluhu Hassan, mashaallah.
Basi na mimi nitumie pia fursa hii, mbali ya kwamba tunakesha kumwombea dua usiku na mchana, Mungu ampe taufiki katika kila engo, basi pia tunamkaribisha na yeye katika location hii, makamu wa rais, waziri mkuu hapa tayari kishaleta mvua yake kidogo ya kheri, bado tunamkaribisha, lakini tunaikaribisha serikali nzima.
Naam. Dua. Amin, amin. Ya khair. Mashaallah.
Lakini pia ni waasi Waislamu na Watanzania, tuache mambo ya mihemko, mambo ya hamasa, mambo ya ushabiki, turakizi katika kufanya mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha mambo mbalimbali ya uvunjifu wa amani.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khidma TV popote pale unapotutizama, karibu sana katika kipindi cha LOCATION ZA KHERI. Kipindi hiki lengo na dhumuni kubwa kabisa ni kwa ajili ya kuwaonyesha watazamaji na jamii kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla na Waislamu wote duniani, kuwaonyesha sehemu ambazo kuna kheri zinaendelea, kuna mambo ya kheri yanaendelea, lakini wewe haujafikiwa kuyaona. Leo hii tuko katika mkoa wa Pwani na ukiangalia nyuma yangu kuna kheri kubwa sana, kuna location kubwa sana ya kheri inaendelea. Tutafahamu mengi zaidi kunako location hii, lakini wewe mtazamaji, wewe Muislamu popote pale duniani ndio mlengwa zaidi, kwani sisi Khidma TV tumekurahisishia kuona kheri ambayo inaendelea. Hebu tuelekee tukaione location ya kheri hii na tutafahamu mengi zaidi kutoka kwa mwenyeji wetu ambaye ni Shekhe wa mkoa wa Pwani. Hivi hali yako Shekhe?
Alhamdulillah, kwema kabisa.
Kwema? Mashallah, nimefurahi sana kukuona Shekhe.
Alhamdulillah, nashukuru sana. Karibuni sana Khidma TV.
Asante. Asante. Mashallah.
Amin.
Mtazamaji unatutizama, tupo katika location ya kheri na ilitupasa tuvue viatu, lakini kwa kuwa bado haijakamilika, kwa hiyo inatupasa tukwe na viatu vyetu. Tutafahamu location hii ni ya nini na inahusiana na nini na kwa nini ipo katika mazingira ambayo unaweza ukasema ni msingi pamoja na nguzo ndio ambazo zinaonekana. Tutafahamu mengi zaidi kutoka kwa Sheikh Hamisi Abbas Mtupa ambaye ni shekhe wa mkoa wa Pwani. Shekhe, salamu alaikum kwa mara nyingine.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana.
Vipi hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Mashaallah.
Karibuni sana.
Pwani inasemaje Sheikh?
Pwani ipo salama, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Mashaallah. Alhamdulillah. Inshallah tukipata wasaa siku nyingine tutakaribia kuja kuyafahamu mambo yanayohusu Waislamu hususan katika mkoa huu wa Pwani, mambo yakoje.
Naam. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante. Leo hii Sheikh tumekuja na tunashukuru sana kwa kutukaribisha.
Naam.
Tumekuja na kipindi chetu Location ya Kheri, na tuliwahi kusikia na kuona tukasema hapana, lazima tuje tuhakikishie hii location ya kheri ipoje na Waislamu waweze kuijua. Kwa faida ya mtazamaji na kwa tukiwa tunakianza kipindi hiki cha location za kheri, jitambulishe shekhe, na alikadhalika uijuze hadhira hapa tulipo ni wapi, na kisha tuweze kuendelea. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza niwakaribishe ndugu zangu wa Khidma TV ambao mnashughulika kuwatambulisha Waislamu na wadau mbalimbali wa mambo ya kheri kupitia location ya kheri.
Mashaallah. Naam. Naam, naam.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Abbas Mtupa,
Mashaallah.
ni msimamizi wa Uislamu katika mtaa huu wa Mwanalugali.
Mashaallah.
Ni imamu mkuu wa msikiti kongwe hapa Mwanalugali unaojulikana kwa jina la Masjid Quba, ambao huo msikiti mdogo ndio unakwenda kuzaa msikiti huu tarajiwa mkubwa.
Mashaallah.
Msikiti huu unapatikana katika mtaa wa Mwanalugali A, yes, uliopo kata ya Tumbi, wilaya ya Kibaha mjini, mkoa wa Pwani, Coast Region, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Malugali A. Mashaallah. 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 Mashaallah.
Lakini pia na mimi kiteuzi nimeteuliwa na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kuwa shekhe wa mkoa wa Pwani.
Mashaallah. Mashaallah.
Karibuni sana.
Asante sana.
Hii ni historia fupi au ni taarifa fupi.
Mashaallah.
Naam.
Bila shaka Samah Mufti, kwa hiki ambacho nimekiona hakukosea kumweka Sheikh Khamis Abbas Mtupa katika mkoa wa Pwani.
Amin. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru yeye pia.
Mashaallah. Shekhe, bila kupoteza muda na kama nilivyowaambia watazamaji mambo yako mengi, ukiwa kama Sheikh wa mkoa wa Pwani ni sawasawa na mkuu wa mkoa.
Naam. Ndio. Barabara.
Kwa hiyo mambo mengi unayafahamu na Pwani ni kubwa sana sana sana.
Ndio.
Lakini hayo yote tutatengea muda siku maalum wa kuja kuangazia moja baada ya lingine. Leo tupo katika location ya Kheri.
Barabara. Naam, naam.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutizama na tumependa kumfikishia location ya Kheri aweze kuiona na kutambua nini kinafanyika hapa tulipo. Umeshatutajia mtaa na eneo, lakini hapa tulipo haswa zaidi katika msingi huu mkubwa kabisa mashallah ambao tunauona, tupo sehemu gani?
Ndio. Ndio. Hii location hapa au hii site ya ujenzi
Naam.
tumeianza miaka 4 iliyopita. Hili eneo halikuwa katika sura hii.
Naam.
Lilikuwa ni eneo lenye mkao mzito kidogo, lakini Waislamu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuliweza kuliweka katika sura hii ambayo unaiona, tukaliseti likawa katika hali nzuri.
Mashallah. Mashallah. Kwa maana kulikuwa kuna shimo fulani, sababu naona upande wa kule.
Kuna shimo, kuna bonde, mlima. Kwa ilivyo mainjinia wakawa wameliseti ile eneo hadi likawa katika sura hii.
Naam. Mashallah.
Kwa ilivyo kupitia michango midogo midogo ya waumini tuliweza kufanya michoro inayohitajika hapa, tuliweza kuwapata wakandarasi wanaohitajika hapa,
Naam. Mashallah.
na tukawa tunalijenga hili jengo kwa ule mfumo ambao unaotumiwa hivi sasa na serikali, tax fox, yani mfumo wa nguvu za wananchi kwa hali walizokuwa nazo.
Naam. Mashallah.
Yani hatukuwa na uwezo wa kumwajiri mkandarasi kwamba wewe utatuanzia alifu mpaka yeye. Hapana, kile tulichokuwa nacho mkononi basi injinia anatuelekeza hapa, fanyeni 1 2 3.
Naam.
Kwa ilivyo tulichimba mashimo hapa 38. Hii miguzo unaiona hapa ni nguzo 38 ambazo zinatarajia kubeba ghorofa mbili.
38. Mashallah.
Kwa ilivyo
Mashallah Sheikh, nguzo nguzo.
nguzo haswa ina viwango.
Yani imeshiba.
Naam.
Mashallah.
Kwa hiyo mashimo yale 38 tuligawana waumini, kina baba na kina mama.
Naam. Mashallah.
Kina mama mashimo yenu haya, kina baba mashimo yenu haya, pamoja na mimi mwenyewe nilikuwa na shimo langu na watu wangu.
Yareti tungekuwepo siku hiyo Sheikh, tukiona unachimbua. Allahu Akbar.
Mashaallah. Kwa ilivyo nitakutafutia zile kumbukumbu, nitakurushia uone, pengine unaweza ukaziunganisha.
Lakini naam. Tukaziunganisha itakuwa bora.
Kwa ilivyo tulifanya kazi hiyo, tukasimika maguzo haya, ukajengwa msingi huko chini, zimelala tofali zaidi ya 3000 huko chini, mpaka tukafikia hatua ya kuweka mkanda mkubwa kabisa, na hatimaye tukafikia hatua ya kuweka hii jamvi tunaita.
Naam. Allahu Akbar. Mashallah.
Tumeliweka hili jamvi, kisha tukanyanyua maguzo haya 38 katika sura hii ambayo unayoiona.
Naam, naam, naam.
Mpaka tumefikia hatua hii kwa makisio ya wastani zimetumika takriban milioni hata 200 kufuatana na jiografia ya eneo jinsi lilivyo.
Naam. Milioni 200 mpaka hatua hii. Kweli.
Nguvu iliyotumika hapo, kama tungekuwa tupo katika eneo la square tupo mbali kidogo, lakini tumejenga kufuatana na mazingira na viwango vinavyotakiwa na wahandisi.
Naam.
Hatukupenda kupindisha.
Unajua kuna ile kwamba Mungu atasaidia jambo litakuwa siku mbili tatu jengo lina sallam.
Mungu atasaidia. Hapana, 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 kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapolifanya jambo lifanye kwa viwango.
Mashaallah.
Kwa hivyo na sisi hatukupenda kuliendesha hili jengo kwa vile shekhe wa mkoa ndo analisimamia, twende tu, hapana, fanyeni tu bana, hapana, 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 hapana.
Alisimamia, atawaambia tu wakandarasi, nyie fanyeni tu, mimi na nafasi, hakuna atakayehoji katika wenye mamlaka.
Kwa hivyo limekwenda katika viwango vile ambavyo vinavyotakiwa.
Mashaallah.
Kwa hiyo toka tumalize hii foundation imechukua kama miaka miwili, na mpaka hivi sasa tukiwa sasa tunatafuta kwa bajeti ambayo tulipewa na mkandarasi miaka miwili iliyopita, tulikuwa tunatakiwa tupate milioni 157 kwa ajili ya kufunika slab
Mm. Allahu Akbar. Naam. Milioni 157.
57.
Hii ni ya kwanza.
Hii slab ya kwanza, hii ya kwanza ambayo ndio itakayobeba ghorofa mbili huko juu.
Mashaallah. Mm.
Sasa kwa bajeti ambayo alikuwa ametuwekea injinia, alituambia tuweze kupata nondo milimita 8 tani 2.
Naam. Naam. Mm.
Nondo milimita 8 tani 2 tumezipata zote
8 tani 2. Alhamdulillah.
kwa michango yetu kupitia grupu za WhatsApp na kupitia tunapokuwa kwenye misiba inafanyika sadakatun jaria ya msikiti, kwenye maharusi sadakatun jaria, tukiwa kwenye hakika sadakatun jaria, kwenye kongamano sadakatun jaria, pesa ile inaingia hapa.
Mm. Mashaallah. Mashaallah. Na msikiti. Mashaallah. Sadaka jaria. Mm. Mashaallah.
Lakini pia tulitakiwa tupate nondo milimita 16 tani 3 tumezipata.
Mashaallah.
Lakini pia tulitakiwa tupate nondo milimita 20 tani 9 tumezipata.
Kwa kumbukumbu hii ni kwa ajili ya foundation ya kwanza, yani floor ya kwanza, yani pafuniko.
Ya foundation floor ya kwanza, floor ya kwanza. Yes. Lakini tunatakiwa tupate nondo milimita 12 ambazo ndio nyingi zaidi, tani 15.
Mm.
Billahi alaika, mpaka hivi sasa tumeshapata tani 12 kati ya tani 15.
Naam. 15. Mashaallah.
Kwa hiyo tumebakiwa na tani 3, na tayari tunaendelea kuchangia katika grupu zetu mbili za ujenzi wa Masjid Quba kupitia namba ya WhatsApp na namba ya michango ya Tigo Pesa ambayo ni 0677, kisha unaandika 50,000 mwisho 6, mwisho 6.
Na tani 3. Mm. Mashaallah. Mm. Mashaallah. Mm. Naam. 50,000 mwisho 6, au kama ambavyo anashuhudia hapa chini tukiwa tumeandika
Anashuhudia kama inavyopita hapo chini, yani 0677 50,000 6, ujenzi Masjid Quba Mwanalugali.
jina hilo hilo, Ujenzi Masjid Quba.
Jina hilo linatoka Quba Mwanalugali.
Ya salam.
Kwa hivyo watu wanatuma mule Quba mashallah.
Msikiti wenyewe una jina la Masjid Quba. Allahu Akbar.
Kwa hivyo tumebakiwa na tani 3 kati ya tani 15 milimita 12 kufikisha tani 15.
Naam. Mm. Mashaallah.
Tukishamaliza hapo sasa,
Naam.
wahandisi watatushauri, kwa sababu sasa hivi kuna option mbili.
Mm. Mbili. Naam.
Humu tuna hesabu ya milunda. Tuna milunda takriban tunatakiwa tuna marine board.
Mm.
Marine board ambazo zinatakiwa kwa hesabu yake kamili tunatakiwa tupate marine board ambazo wahandisi wetu wanazihitaji pisi 450 na kila marine moja kwa wakati huo ilikuwa inauzwa 45,000.
Naam. Mm. Pisi 450.
Sasa hivi naamini itakuwa imevuka kidogo 50 na kitu. Kwa hiyo pisi 400 na uwanja unauona huu msikiti ukikamilika kwa mkoa wa Pwani hakuna.
Muda una mazingira. Haya. Mashaallah. Yaani hakuna kwa maana gani?
Kwa mkoa wa Pwani hakuna. Mimi nimezunguka wilaya zote kwa ukubwa kama huu.
Kwa ukubwa
Yani msikiti huu utakuwa ni msikiti festi katika mkoa wa Pwani kwa ukubwa.
wa pwani.
Ni mkubwa sana. Yani watu wana, pamoja na misikiti kongwe iliyojenga zamani, utakuwa ni msikiti mkubwa kwa ukubwa kabisa katika mkoa wa Pwani, na wanaingia hapa watu takriban 2500 kwa wakati mmoja.
Pamoja na ile misikiti kongwe iliyojengwa zamani na nini, lakini huu ndio utakuwa msikiti wa kwanza kwa ukubwa kwa pwani. Mashaallah. Kwa wakati mmoja.
Na hii ni hapa chini pana, lakini huko juu watu wengi kabisa.
Allahu Akbar. Juu pia Allah. Kwa chini tu peke yake watu 2000.
Kwa chini tu watu wanaingia hapa.
Mashaallah.
Kwa hiyo sasa hivi tukishamaliza nondo tutahitajika kupata marine board 450.
Mm. Naam. Mm.
Sasa wahandisi wanaweza wakatupa njia mpya hivi sasa, wanatumia machuma yale, mabodi ya machuma yale na manondo kufupisha bajeti.
Mm. Naam, naam, naam. Okay.
Kwanza wanaweka kwa muda mfupi
Mm.
lakini pia hata ile amount ya pesa inapungua, kwa sababu tunapozungumzia hapa marine board upate 50 na yani 450
Pesa inapungua 50. Oh, ni nyingi sana.
ni nyingi, lakini tukija hapo kuna mirunda hapa chini, uifate mafinga masemtela ya mirunda yale si moja au mawili, yote yaje kujaa hapa.
Mm. Naam.
Kwa hivyo kiufupi, maana yake sasa hivi tunayo cash bank katika benki yetu ya CRDB ya ujenzi wa Masjid Quba milioni 50.
Naam. Mm. Naam. Milioni 50.
Kwa ajili milioni 50 kama ulivyosema ni kwa ajili ya kukamilisha ile idadi ya hela milioni
Milioni 50. Hii floor ya kwanza 157 ambayo ni kwa miaka miwili iliyopita.
157 milioni mia, okay.
Unaona mabadiliko ya bidhaa na vitu mbalimbali inaweza ikawa kidogo imepanda.
Ambao kwa hivi sasa pia itakuwa kuna mabadiliko makubwa. Naam, naam.
Kwa hivyo tuna milioni 50. Kwa hivyo tunaamini tukipata muhisani akashirikiana nasi kutuunga mkono milioni 150, maana yake tutakuwa na milioni 200.
Naam. Naam.
Tunahakikisha kwamba hii kazi tunaifanyeje? Tunaifanya kwa hatua ya floor ya kwanza,
Kwa hatua hii ya floor ya kwanza. Msikiti wetu ni tuambia ghorofa mbili, mashallah.
floor mbili, ghorofa mbili. Kuna ghorofa ya kwanza na kuna ghorofa ya pili.
Ya pili, mashallah.
Kwa hivyo sasa hivi tunaminyana kwa ajili ya kufunika hapa, tumwage zege, na tukishamwaga zege mashallah, wakati juu huko tunajipanga, hapa chini tunakamilisha na ibada zitakuwa zinaendelea.
Naam. Tunajipanga na ibada inaendelea. Oh, mashallah.
Huku nyuma katika miaka miwili iliyopita tuliwahi kufanya harambee kubwa ambayo ilikuwa ashiriki Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na Mheshimiwa mbunge alidharurika, akaja Mheshimiwa Jafo akiwa waziri wa TAMISEMI kipindi hicho, akaendesha harambee ambayo ilitusukuma kwa kiasi kikubwa kuweza kufikia hatua ambayo tumefikia hapa.
Naam. Mashallah. Majaliwa. Naam. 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 Mashallah.
Kwa ilivyo, tunawaomba wahisani ndani ya nchi na nje ya nchi kwamba kazi yetu hii ambayo tulioifanya leo, watu wa Khidma TV kupitia kipindi chao cha Location ya Kheri, basi tunaomba location hii ionekane.
Naam. Naam. Location za khair. Mashallah.
Tunawaomba wahisani mje mtushike mikono, tushirikiane, kwa sababu sisi wenyewe pia tunajisaidia, lakini kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Tunaweza tukafika kwa michango hii ya WhatsApp tunayokwenda nayo, lakini tutakwenda polepole zaidi.
Naam. Pole pole sana.
Sasa na Mwenyezi Mungu fadhala, miaka miwili iliyopita.
Ukiangalia mpango ulianza miaka miwili iliyopita, lakini walillahi alhamdu, waumini wamejikusanya mpaka kufikia hatua hii na bado.
Sasa na Mwenyezi Mungu naye kama anavyosema, wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq, Mwenyezi Mungu ametofautisha riziki.
Naam.
Kuna mwingine ana riziki ndogo, ya kati, mwingine kubwa.
Kubwa.
Hawa wote tunahitaji misaada yao, kama ninavyowashukuru wadau ambao wanachangia.
Naam.
Yani ikifika siku ya Ijumaa kwa kweli hatukosi kati ya 200,000 300,000.
Mashallah.
Na huwa tunafanya shindano la kina mama na kina baba. Shindano la mwisho tulilifanya kwa ajili ya kuipokea Eid hii iliyomalizika ya mfungo mosi.
Oh, mashallah.
Hii Eid iliyomalizika hapa 2024 hii 1445, tulifanya shindano kati ya kina baba na kina mama, nani ambao watatangulia kuingia peponi kama hamasa.
Naam, naam. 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 Watatangulia zaidi. Naam. Naam, naam.
Basi tukapata milioni 3 karibuni na 700,000, na tuliwashinda kina mama kwa 10,000 tu.
Mashallah. Ah, ulivyokuwa mkali, mashallah.
Ule mchuano jinsi ulivyokuwa mkali. Hii yote mwisho wa siku, lakini tuliweza kupata tani nzima, kwa sababu sasa hivi hii milimita 12 pisi moja inauzwa 25,000, na ili iwe tani moja zinatakiwa pisi 96.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hivyo unakuta ni 2,400,000 kwa tani moja, na tayari tushapata tani 12, bado tani 3.
Moja.
Kwa hivyo tunawaomba wahisani kupitia Khidma TV na Location ya Kheri, basi muweze kufika hapa Masjid Quba Mwanalugali, Tumbi, Kibaha, mkoa wa Pwani, mkaweza na nyinyi kuwekeza wekezo hili la kheri na la kudumu, iwe kwenu binafsi, kwa ajili ya familia zenu, kwa wale waliotangulia mbele ya haki mkawatolea sadakatun jaria.
Naam. Ya khair, naam. Naam.
Tunaziomba taasisi mbalimbali, mtu mmoja mmoja, kila mdau wa jambo la kheri, kila mdau wa jambo la kheri tunamkaribisha hapa aweze kushirikiana nasi katika jambo hili.
Jambo la Mashallah. Shukran sana Shekhe, kwa hakika umetupitisha katika mapito ambayo kwa Muislamu yoyote ile kwa hizi dakika ameweza kuelewa nini ambacho anatakiwa kukifanya.
Amin. Naam.
Turejea kidogo katika upande wa mafundisho ya Uislamu na namna ambavyo location ya kheri tunatarajia pale ambapo Mwenyezi Mungu ataipa taufiki ikakamilika, italeta athari na kuacha alama kwa namna gani katika jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa namna gani location hii ukiwa kama shekhe wa mkoa wa Pwani, pale ambapo Mwenyezi Mungu ataipa taufiki, bismillahi, imekamilika na kila kitu kiko sawa, Itakuwa na athari kubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Pwani, kwa sababu umetuambia ni msikiti wa kwanza kabisa kwa ukubwa mkoa wa Pwani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utakuwa kuna athari gani ambapo ukikamilika kwa wana Pwani na Waislamu wote kwa ujumla?
Kwanza kama unavyoona location ya msikiti, lakini na location ya mji ambao umezunguka msikiti, ni mji ambao unakuwa, ni mji ambao unakuwa, lakini pia kuna Waislamu ndani ya mji huu, lakini pia kuna watoto wa Kiislamu ndani ya mji huu.
Naam.
Target yetu moja ya kwanza, uhai wa msikiti huu ni uwepo wa shule.
Naam.
Tunapozungumza shule ni madrasa, uwepo wa madrasa ya kisasa, madrasa ambayo tuna uwezo wa kuifanya kuwa ni shule kama zilivyokuwa misikiti mingine kule Mtambani, Raudha ile ya kule Kinondoni, pale kwa Sheikh Walidi pale Kichangani, kwamba unakuta kuna msikiti lakini kuna na shule pale pale, kwa sababu ni msikiti mkubwa.
Mashaallah, naam. Naam. Mashaallah. Kichangani, naam. Naam. Shule kubwa.
Swafu moja tu inaweza ikawa ni watu wengi, watu wengi.
Watu wengi sana.
Ule msikiti ambao umetoka kuuona pale, tunaswali swafu moja watu karibuni sijui 50.
Naam, naam. 50.
Sasa hapa maanake swafu moja wanakaribia watu 100 na
Yaani manake ni shekhe unazungumza kutoka kule mpaka kule, na hii ni mihrabu.
kutoka mwanzo mpaka kule na hii hapa ni mihrabu, itakuwa ni mihrabu ya kisasa kabisa, ni mihrabu ya kisasa.
Mashaallah.
Kwa hiyo hapa tunakusudia kuweka kituo cha shule, hata primary school kwa vigezo vya hivi sasa tuna uwezo wa kuifanya, kwa sababu bado tuna eneo kubwa.
Mashaallah.
Ile eneo unaloliona ni eneo ili ambalo limewekewa fence, ni eneo la msikiti.
Ili lote huko chini.
Na halafu kama nilivyokuambia kwamba tuna ghorofa mbili.
Mashaallah. Mbili, manake
Sasa ghorofa mbili maana yake hapa chini tu kwanza kuja kujazwa na watu, basi Mwenyezi Mungu alete taufiki.
ni shughuli.
Kama unavyojua swala ni mzito.
Ni kweli kweli.
Kwa hiyo maana yake tunakusudia floor ya kwanza na floor ya pili lazima itumike katika upande wa kitaaluma.
Waumini wenyewe Waswahili ndio sisi. Naam.
Kwa hivyo huu msikiti kwanza utakuwa na uhai, unatengeneza wasomi wa kisekula na unatengeneza wasomi wa Islamic study.
Mashaallah. Mashaallah.
Watakuwa wanachipuka hapa, wanalelewa hapa, wanafanya ibada hapa, wanapata makuzi mbalimbali katika msikiti huu, kutokana na ukubwa ambao huu msikiti utakuwa umebeba.
Hapa. Mashaallah. Mashaallah.
Tunataka maimamu watengenezwe hapa, maustadhi watengenezwe hapa, lakini pia hata wanapokwenda school, wanapokwenda sekondari, wawe wanakwenda wakiwa tayari wamejengeka katika misingi iliyokuwa imara kabisa.
Hapa. Hapa. Yani daktari ambaye ataenda kusomea udaktari akiwa na chimbuko la kwamba nilipata misingi yote kutoka katika kituo hiki cha Masjid Quba.
Yes, hakika kabisa. Naam, Quba.
Mashaallah.
Naam, naam,
Shukrani sana Sheikh, tumeweza kuiona namna ambavyo kituo hiki location ya Kheri Masjid Quba ambayo ipo katika muonekano huu itakavyoleta athari kwa jamii, kwa sababu hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda sana vitu vyenye mustakabali wa namna hii.
amin. Ndio, ndio,
Yani sio tu uweke jengo alimradi jengo, lakini hapa ni jengo ambalo ni la msikiti.
ndio,
Ile tu kuwa la msikiti ni nafasi nyingine kubwa kabisa, lakini mkaongezea thamani nyingine kubwa ambayo Mwenyezi Mungu atawapa ujira mkubwa sana kuwa ni sehemu ya kutolewa elimu.
ndio, taban. Na hapo ulipoitaja serikali, imenikumbusha yule mtumishi wa kwanza kabisa wa serikali ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naam. Mashaallah. Naam. Suluhu Hassan, mashaallah.
Basi na mimi nitumie pia fursa hii, mbali ya kwamba tunakesha kumwombea dua usiku na mchana, Mungu ampe taufiki katika kila engo, basi pia tunamkaribisha na yeye katika location hii, makamu wa rais, waziri mkuu hapa tayari kishaleta mvua yake kidogo ya kheri, bado tunamkaribisha, lakini tunaikaribisha serikali nzima.
Naam. Dua. Amin, amin. Ya khair. Mashaallah. Kwa ujumla.
Tunajua ni watu ambao hivi sasa wameamua kusaidia mambo ya location za kheri, basi waje na wao walete sadaka zetu kupitia wasaidizi wao.
Mambo ya khair. Naam. Naam, naam.
Hata kama watafika mahala watasema sisi tunaleta kampuni, hatutaki kuleta pesa, tutasema alhamdulillah, sisi si katika wale ambao wanasema hapana, tuleteni pesa tushughulike wenyewe.
Alhamdulillah. Pesa.
Hapana, sisi ukisema bwana, hapo mlipofikia leteni hicho cha kwetu, tunaongezea hapa, kampuni hapa itajenga, basi sisi tunamalizia.
Hapana. Tunamalizia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muhisani atakayekuja katika sura kama hiyo. Hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano tunamkaribisha sana kwa nafasi yake, kwa uwezo wake alompa Allah na kwa uwezo wake, basi ni jambo ambalo lina uwezo wa kufanyika.
Mashallah. Kwa nafasi yake, kwa uwezo aliompa Allah na kwa uwezo wake, dakika moja tu kwa taufiki ya Allah. Mashaallah.
Naam.
Shukran sana. Kwa kumalizia shekhe, tuje, unajua nafsi nazo zinapenda kukumbushwa kidogo.
Naam. Ndio.
Hii ni location ya kheri, lakini kubwa zaidi ni location ambayo si ya kheri tu, bali ndani yake pia kuna kheri.
Ndio. Ndio.
Ni msikiti huu, Masjid Quba, ambao utakuwa ni wa ghorofa mbili, na mikakati na mapambano kama ulivyotujuza pale awali imeanza miaka miwili iliyopita mpaka leo hii haujalala shekhe, kama ulivyosema.
Kweli. Ndio. Naam. Mbili. Ndio. Ndio. Sana kabisa. Na mimi ndio mhamasishaji.
Mashaallah, pamelala kila kitu.
Nikilala mimi pamelala kila kitu.
Nakwambia kila angalau Ijumaa na kila siku mnachangishana waumini, mnafanyaje?
Naam. Ndio.
Ulishiriki katika kuchimba msingi mpaka hatua ambayo imefikia hapa shekhe.
Ndio.
Katika ujenzi hii ni hatua kubwa sana.
Sana sana sana.
Ukivuka hatua hii umekuwa umevuka hatua kubwa sana, lakini kwa ujenzi wa ghorofa bado shughuli ipo.
Sana kabisa. Bado shughuli ipo kubwa.
Lakini ingekuwa kama ni ujenzi tu ule wa kawaida hapa ingekuwa ishaisha, lakini kwa ghorofa bado shughuli kubwa sana, kwa sababu kinachofuata hapa juu inabidi kiwe kizito kuliko hapa.
Sana. Shughuli kubwa sana sana kuliko hapa.
Waislamu unawapa neno gani juu ya kuzitizama location kama hizi, hususan location hii ambayo tupo, kwa sababu ni msikiti na limebeba jina la Masjid Quba?
Ni waombe Waislamu tuizingatie sana aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu najua ametupa ghushi nyingi sana.
Naam.
Ghushi maana yake hapa duniani hutakiwi kuifanya, iwe kwenye mtihani, kwenye biashara.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu ameamua kwa makusudi kutupa ghushi. Jamani, nakupeni maswali haya, mkiyajibu haya mmefanikiwa. Tunahitaji nini?
Naam.
Katika upande wa mipira tunaita asisti. Mungu ametupa. Anasema Mwenyezi Mungu katika asisti mojawapo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni sehemu ya vile tulivyowapa, min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikwa na alama za kufa. Toeni mapema sehemu ya vile tulivyowapa kabla mmoja wenu hajafikwa na dalili za umauti, kwamba anataka kuondoka duniani. Fayaqul, atasema wakati huo, uwezo wa kufanya hana, muda ameuchezea, fursa za location za kheri anaziangalia.
Chezea. Alikuwa anaziangalia.
Sasa roho inataka kutoka, anasema maneno yafuatayo: rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola wangu, kwa nini usinipe muda kidogo kabla ya kuivua roho yangu?
Naam. Naam.
Ufanye nini wewe? Fa asaddaqa, nitoe sadaka sana, wa akum minas salihin, na nipate kuwa miongoni mwa wale waliokuwa wema, nipate kuwa miongoni mwa wale waliokuwa wema.
Sadaka. Wema, naam.
Sasa hii ni asisti Mungu ametupa mapema kwamba jamani, ukishafika ule muda mmoja wenu yupo katika dalili na alama za kufa, maneno haya atayasema na kupeni ghushi, mjue hilo.
Naam, naam. Naam.
Sasa sisi tunachotakiwa mjiandae na hilo.
Jiandae na hilo, si muda ukafika na wewe ukaanza kukaa ni katika wale ambao
Yes, barabara. Naomba uniongezee muda tena, wakati hata muda ukipewa pesa yenyewe imemalizika.
vile imemalizika.
Kwa hivyo kila mdau anayepata hata shilingi moja kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ni riziki. Hiyo hiyo toa sehemu ya shilingi moja mpe Mwenyezi Mungu.
Naam.
Anayepata 100,000, milioni 1, bilioni 1, kila aliyekuwa liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, atoe mwenye ukunjufu kwa ule ukunjufu aliompa Mwenyezi Mungu. Kila yule ambaye Mwenyezi Mungu kampa ukunjufu,
Yaani hakunaga mtu ambaye Mungu hajampa kitu. Yaani wewe useme mimi sina kabisa, huna kabisa.
hakuna mtu ambaye hajampa kitu. Hapana. 1000 umepewa, toa 100 mpe, 900 kaendeshee maisha.
Allahu Akbar.
Milioni 1 amekupa Mungu, basi toa 50,000, 100,000, 900,000 kaendeshee maisha. Kwa hivyo utakuta hali hii tukiifanya, tutakuwa tumefanya uwekezaji uliokuwa mkubwa sana, uwekezaji ambao unatofautiana na ule uwekezaji wa pensheni za utumishi serikalini, kwa sababu zile pensheni unawekeza katika kipindi cha utumishi, lakini ikitokea leo umestafu na leo umekufa, ile pensheni yako nayo ifanyeje?
Naam, naam. Naam.
Imekufa siku ile ile. Lakini pensheni hii kwanza inakusaidia hapa duniani kukufanyia mambo ya kheri mbalimbali, na ukifa yenyewe inaendelea kuja kule uliko, na inapokuja inaondoa ule msururu wa madhambi.
Dunia.
Innal hasanati yudhhibna sayiati, mema yanaondosha maovu. Kwa hivyo ninawaomba wadau wote wa kheri, Waislamu na kila wale wanadamu wanapenda kusaidia mambo ya kheri.
Naam. Naam.
Kila mwanadamu anayependa kusaidia mambo ya kheri, kwa sababu hapa tunapokea misaada hata kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, wanatuletea pesa, wanatuletea vifaa, tunapokea.
Khair. Mashallah.
Tunapochangisha, tunapokuwa kwenye msiba wa Muislamu wenzetu, jamani, huyu Muislamu tumfanyie sadakatun jaria, tupate nondo hata moja.
Tangulia.
Unakuta wanaochangia pale ni Watanzania wengine ambao si Waislamu. Kwa hivyo kila mdau wa kheri tunamuhimiza awekeze hivi sasa, asisubiri ule wakati wa majuto, roho inataka kutoka, Mungu nicheleweshe kidogo nipate kutoa sadaka sana.
Toba. Toe.
Utoaji wa sadaka, as-sadaqatu tasuddu 70 baba min ash-shari, Mtume anasema sadaka inafunga milango 70 ya shari, milango 70 ya shari ambayo sisi hatuijui.
Allah. Allahu Akbar. Ya Sheikh.
Kama Mwenyezi Mungu angetufahamisha kwamba sadaka yako inaondoa shari hii na hii na hii na hii, tungekuwa tunapupa sana.
Naam. Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu ametupa mtihani kwamba yale anayoyahimiza tuyaamini kwamba yapo na yanafanya kazi.
Naam.
Basi tunawaomba wadau wa kheri, Masjid Quba, msikiti ulioko hapa mtaa wa Mwanalugali, kata ya Tumbi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unakuomba wewe mdau wa location ya mambo ya kheri.
Naam. Tanzania.
Hii nayo ni location katika location nyingi za kheri zinazotakiwa kusaidiwa. Karibu sana ushirikiane nasi, ima kwa kuondoka na kijiji chote cha kheri, ukasema mimi cha kwangu mimi, wengine wewe ushamaliza
Akasema mimi cha kwangu, wengine wakafika ushamaliza. Yale mambo ya Uthmani na nani na Abu Bakar.
na Abubakari.
Allahu Akbar.
Ndio hiyo, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika mambo ya kheri watu washindane, wenye kushindana. Kwa hivyo tunawakaribisheni sana. Namba yetu ya kuchangia ambayo ni nyepesi, ukituma pesa yako popote ulipo tunaipokea.
Naam.
Watu wapo Ulaya, Asia, wanatuma michango inaingia, ni 0677 1056, namba ambayo inapita katika shasha hapo ya Khidma TV. Lakini pia tuna namba yetu ya akaunti kadhalika, nayo ni hiyo ambayo inapita hapo kwenye shasha au kwenye muonekano wa Khidma TV.
Naam.
Karibuni sana, karibuni sana, tuweze kusaidiana jambo hili la kheri.
Shukran sana Sheikh Khamisi.
Naam,
Mashallah, yani mimi natamani nizunguke location ya kheri yote hii, lakini kwa ukubwa wake Sheikh naweza tukatoka kijasho hapa.
ndio. Sana sana kabisa.
Mashallah. Hongera sana Sheikh kwa juhudi ambayo unaifanya na mpaka kufikia hatua hii.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa kumalizia maongezi yetu, bila shaka kuna ambacho ungependa kumfikishia anayetutizama kupitia location hii ya kheri, lakini kiujumla hapa nataka kabla kuhitimisha nikupe nafasi ya neno lako kwa wanapwani, yani kabla yule Muislamu wa mbali hajatupia jicho, na ndo tunamtarajia Muislamu yote pale popote pale alipo aweze kuitizama hii location ya kheri, lakini mwana pwani kwa wa pwani ambapo ndo location hii ya kheri ipo, una neno gani la kumwambia?
Naam, ndio. Kwanza ningewaomba wanapwani, hii location ya kheri ambayo leo Khidma TV wako hapa,
Naam.
ninawaomba mshirikiane nami kama muhamasishaji mkuu wa location hii ya Masjid Quba kutusaidia michango yenu na kutusaidia ujenzi ili tuweze kufikia lengo kusudiwa katika jambo hili.
Naam. Naam.
Lakini pili, katika maeneo ambayo Waislamu huko mpo, japokuwa Khidma TV hawajafika, lakini zile location ambazo nazo zipo huko pia tuzisaidie, kwa sababu mimi siangalii kwangu tu, pia nahimiza hata zile location nyingine nazo ziweze kusaidiwa ili ufanisi wa mambo mazuri katika Uislamu uweze kufanikiwa.
Naam. Sawa sawa. Naam. Weze kufanikiwa. Naam.
Lakini tatu, ni wasisitize Waislamu ndani ya mkoa wa Pwani tuendelee kuwa ni wafanyakazi halali, tulime.
Naam.
Pwani ni ya viwanda, Pwani ni ya mikorosho, Pwani ni ya ufuta, Pwani ni ya mazao mbalimbali, Pwani ni ya uvuvi.
Naam. Naam.
Basi tutumie fursa hizo alizotupa Mwenyezi Mungu kufanya kazi zilizokuwa halali.
Naam.
Lakini pia ni waasi Waislamu na Watanzania ndani ya mkoa wa Pwani, Tuache mambo ya mihemko, mambo ya hamasa, mambo ya ushabiki.
Naam.
Turakizi katika kufanya mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha mambo mbalimbali ya uvunjifu wa amani.
Amani. Naam.
Lakini pia mmomonyoko wa maadili ni swala ambalo hivi sasa linatutafuna Watanzania.
Naam.
Familia, baba na mama, simamieni maadili, tuwe na muda wa kuzungumza na watoto wetu, tufunguke mbele ya watoto wetu.
Naam. Naam.
Vijana ndani ya mkoa wa Pwani, fanyeni kazi, acheni mambo maovu, acheni vijiwe vyenye kuzalisha mambo yasiyofaa.
Naam.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunampongeza, tunampongeza, tunampongeza kwa kazi kubwa anayoifanya, anaupiga mwingi sana ndani ya taifa na kimataifa.
Mashaallah. Taifa.
Tanzania inakimbiliwa katika upande wa kisekula, inakimbiliwa katika upande wa kiimani.
Naam. Mashaallah.
Taasisi kubwa kubwa za Kiislamu zinakimbilia Tanzania, kama tulivyoona amefanyika mashindano makubwa siku chache zilizopita.
Naam. Mashallah.
Ni kwa mambo mawili.
Kabisa kabisa. Naam.
Kwanza, Tanzania ina amani. Mlinzi wa amani ni nani? Msimamizi wa amani ni rais.
Rais.
Rais ameithaminisha Tanzania kuja kufanyika mashindano ya kidunia ya Qur'ani.
Naam. Mashaallah.
Lakini pili, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwamba ni mtu ambaye anaishi kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali, hazitengi taasisi, hazibagui, siku zote anahimiza umoja na mshikamano kwa Waislamu.
Tanzania. Naam. Ushirikiano mbalimbali. Naam. Na mshikamano.
Basi na sisi ndani ya mkoa wa Pwani tuwe ni watu wenye kudumisha umoja, mshikamano.
Naam. Naam.
Mwisho kabisa niwashukuru Khidma TV.
Naam. Naam.
Nyinyi ni kituo cha kwanza mmefika hapa, mlisikiliza hotuba yangu Masjidi Mtoro, mkahamasika, mkasema hapana, tutakwenda tushuhudie hichi kituo kipo, au shekhe wa mkoa anatuuzia tumbuzi kwenye kunia.
Allah. Mtoro. Naam. Lazima. Naam. Naam. Namna gani? Naam, naam.
Kituo mmekikuta, lakini na nyinyi mna malipo mengi.
Kabisa kabisa. Mashaallah.
Mtume anasema addalu ala khairi kafailihi, mwenye kumjulisha jambo la kheri mtu mwingine anapata malipo ya wale watakaokuja kufanya ile jambo la kheri.
Mashaallah. Allah.
Kwa hivyo TV hii ikifika duniani, location hii, wale watakaokuja hapa kwa sababu wamehamasika kwa kuona jambo hili ambalo nyinyi Khidma TV mmefanya hii location, basi wale wakijenga na nyinyi mnapata malipo.
Naam, naam. Naam, naam. Allahu Akbar.
Adalu ala khairi kafailihi, mwenye kumjulisha mtu jambo la kheri anapata malipo kama yule mtendaji anaolitenda. Kwa hivyo nawapongeza sana kwa kuweka kipindi maalum cha location.
Asante sana.
Mmetoka huko kwa gharama zenu, kwa muda wenu.
Naam. Naam.
Katharallahu amthalakum, Mwenyezi Mungu awazidishie malipo yenu.
Allah. Naam.
Na niziombe taasisi nyingine za online TV basi watenge muda kama huu ambao umetengwa na TV ya Khidma TV kupita maeneo mbalimbali, na hasa huko ambako hakuna mawasiliano.
Naam. Naam. Naam.
Kuna watu wanahitaji madaris, watu wanahitaji misikiti, watu wanahitaji maeneo ya kutawadhia, visima vya maji.
Naam, naam.
Kwa ilivyo, mkifika nyinyi wenzetu ambao mnamiliki mawasiliano, basi mtakuwa mmewasaidia watu wengi sana.
Naam, naam. Asante sana Shekhe, kwa kumalizia na ndio iwe hitimisho,
Amin. Ndio.
tupo katika location ya kheri na ndio tunamalizia.
Ndio.
Pengine kuna kitu ambacho sijakisema na utahitimisha kwa dua juu ya eneo hili na Waislamu na Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Pengine kuna kitu ambacho sijakiuliza na Muislamu angetamani akifahamu ukiwa unahitimisha juu ya location hii ya kheri, ni kipi tuweze kuhitimisha?
Naam. Kwa kuhitimisha,
Naam.
kitu ambacho ningependa kukimalizia na Waislamu waweze kukifanyia kazi ni utekelezaji.
Naam.
Utekelezaji ndio ambao unatuchelewesha sana Waislamu.
Naam.
Wengi tunazo riziki, lakini kutekeleza kile ambacho kilichopo ndani ya mikono yetu ni jambo ambalo linakuwa zito.
Naam.
Kwa hivyo ninawaomba Waislamu, sasa hivi ni wakati wa kutekeleza.
Sawa sawa. Naam.
Tunasikiliza kidogo, lakini tutekeleze sana kwa sana katika kila eneo, katika kila eneo tutakuwa na uwezo wa kutekeleza.
Eleza kwa sana. Naam.
Kwa hivyo ninawaomba sana Waislamu kwamba tuwe ni watu ambao wenye kupenda kutekeleza.
Naam.
Unajua huwa natoaga mfano, unaweza ukakuta Waislamu labda 10, kila Muislamu kajenga nyumba ina thamani ya milioni 200 Waislamu.
Naam. Allah.
Lakini tunapowakusanya hawa Waislamu 10, sasa tujenge nyumba moja yenye thamani ya milioni 1, jambo linakuwa zito kidogo.
Zito sana.
Sasa hapana, na wanasihi hawa Waislamu Kwamba kama tunavyotekeleza katika majambo yetu, walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ni bora mno inayotakiwa kutekelezewa majambo yake usiku na mchana.
Naam.
Basi ninawaomba sasa Waislamu tuwe ni watekelezaji kwa yale ambayo yaliyokuwa ndani ya vifua vyetu katika kila eneo, na tutakuwa ni miongoni mwa wale wenye kufuzu.
Asante. Na mtazamaji wa Khidma TV, tuko ndani ya mkoa wa Pwani na aliyetoka kuzungumza hapo ni Sheikh Hamisi Abasi Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa juhudi hii aliyoianzisha, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu na makini na utulivu wa hali ya juu, ili siku moja tukija hapa katika location ya kheri ambayo tumesimama tukute tayari yale malengo ambayo ameyaweka yeye pamoja na wale wote ambao wako chini yake kwa ajili ya kufanikisha jambo hili yametimia. Ni location ya kheri ni kipindi ambacho kinaendelea na tuko ndani ya mkoa wa Pwani, na hapa tulipo ni location tarajiwa pale ambapo itakuja kukamilika Masjid Quba, na kama alivyotujuza Sheikh wa mkoa wa Pwani itakuwa ni ya ghorofa mbili, msikiti wa jengo la ghorofa mbili. Mtazamaji, ambacho tunakuomba sisi jukumu letu ni moja tu, kwa ajili ya kukuonyesha wapi pana kheri, wapi kuna location ya kheri hujaiona, na sisi tunakuonyesha. Ukishaiona kazi inakuwa imebakia kwako. Shekhe wa mkoa wa Pwani, utukumbushe namba ya kutuma mchango, lakini ukumbushe kwa ufupi hatua mliofikia hivi sasa na kiasi kilichopo na kipi ambacho kinahitajika. Tutajie namba na utuombe, uombe dua kwa ajili ya location ya kheri na halikadhalika location zingine za kheri, na uweze kutuhitimishia.
Namba ya michango ni 0677 1056 0677 1056 Tigo Pesa.
Mashaallah.
Namba hii tuma mchango wako, jina linatoka Ujenzi Masjid Quba Mwana Lugali.
Naam. Kuba.
Mpaka hivi sasa tuna keshi ambayo tumeikusanya na iko benki kwenye akaunti yetu kupitia namba ya akaunti ambayo CRDB inapita hapo chini, ni shilingi milioni 50.
Naam. Mashaallah.
Milioni 50. Ili tuweze kufunika hapa tunahitaji shilingi milioni 150. Milioni 150 tukijumlisha na ile ambayo tulikuwa nayo milioni 200.
50.
Milioni 200 hapa kwa maelekezo ya mhandisi ambaye anasimamia ujenzi huu, basi biidhnillahi taala tutakuwa tumefunika hapa juu, tutakuwa tumefunika hii floor ya kwanza au slabu hii ya kwanza.
Naam.
Kwa hivyo tunawaomba sana wahisani wote ndani na nje ya nchi waweze kuja moja kwa moja physical wao wenyewe au kupitia wasaidizi wao, na pia tunapokea vifaa kama unavyoona pale pana kokoto, tunapokea vifaa tunahitaji, tutakuja mtu tutampa ule mkeka wa vitu ambavyo vinahitajika hapa ili aweze kutusaidia.
Naam. Naam. Inahitajika na sawa sawa.
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ij'al jamana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafruqan muayyadan ma'suma.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba jalia location hii iweze kukamilika kama vile ambapo Waislamu wa mtaa huu wametia nia ya kujenga huu msikiti.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba zibubujishe nafsi na nyoyo za wahisani mbalimbali walioko duniani mashariki na magharibi, waweze kuja kutusaidia location hii na pili hata location nyingine za kheri maeneo mengine. Tunakuomba Mola wetu mtukufu, endelea kuibariki nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni nchi ya amani na yenye utulivu na yenye kukimbiliwa na wanadamu wote duniani kufata amani. Mbariki rais wetu mpendwa mtukufu Daktari Samia Suluhu Hassan, mpe afya njema na wasaidizi wake wote, mlinde na wasaidizi wake wote na serikali yake yote, mpe maono, mpe taufiki, mpe baraka kutoka kwako, aweze kulifikisha pwani jahazi hili kwa salama na amani.
Amin. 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 Amin.
Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali na wasaidizi wake wote, mpe taufiki, mpe afya njema ya kusimamia harakati na kheri mbalimbali za Uislamu.
Amin. Amin. Amin.
Khidma TV wabariki kituo chao, badala ya kuwa kituo liwe ni shirika kubwa la utangazaji, kiwe ni kituo kikubwa kiweze kuwafikia watu pembe zote za dunia, wakinge na shari, wakinge na fitina za kimitandao, wakinge fitina za wale ambao hawatakii kheri, kwa sababu wao wenyewe wanathibitisha kwa kufanya jambo la kheri.
Amin. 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 Amin.
Wazidishie kheri katika khidma ya kheri.
Amin. Amin.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana.
Jazakallahu khair, nakushukuru sana, karibu sana.
Asante. Shukran sana.